Mambo vipi? Karibu sana kwenye Bongo Fasta, na kama ilivyo kawaida kila siku ya Bongo Fasta huwa tunajaribu kukuletea mambo tofauti tofauti ambayo yanakuwa yakitokea kila wakati na yaliyowahi kutokea na ambayo yatakuja kutokea baadaye. Lakini leo kuna jambo ambalo tunataka tukuletee la kitofauti sana, litaturudisha nyuma sana. Ambao walikuwepo miaka 2000 basi wanaweza wakawa ni mashahidi wakubwa sana wa hichi ambacho leo tunataka tukuletee kwenye Bongo Fasta. Kwa miaka ya sasa ukizungumzia kapo ambazo zilifanya vizuri sana hasa kwa mastaa wanaopatikana Bongo, basi hutoacha kuitaja kapo ambayo inamhusisha Wema Sepetu pamoja na Diamond. Na tukisema tumzungumzie Wema Sepetu, ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakizungumziwa na watu tofauti tofauti sana juu ya umaarufu walionao toka kipindi cha Miss Tanzania mpaka sasa. Nyota ya Wema Sepetu imeng'aa sana, hivyo mtu yote atakayekuwa karibu na Wema Sepetu basi na yeye itakuwa ni fursa pekee ya kuzungumziwa na kila mtu, na itakuwa ni kiki kubwa sana ukiwa karibu na Wema Sepetu. Na hii ndio imekuwa ikitumiwa na baadhi ya wasanii tofauti tofauti kwa Wema Sepetu kuwa chambo ama gia ya wao kupata mafanikio makubwa sana. Sasa tuzungumzie mahusiano ya Wema Sepetu pamoja na Diamond. Ni mahusiano fulani ambayo yalikuwa yana sekeseke kubwa sana. Ni mahusiano ambayo yalikuwa yakizungumziwa na watu tofauti tofauti. Wengine walikuwa wakisema mahusiano haya hayako poa, wengine walikuwa wakiyabariki sana, lakini yote haya ni kutokana tu na Wema Sepetu alikuwa ni umiza kichwa, ama tunaweza tukasema Wema Sepetu alikuwa ni mwanamke pasua kichwa sana. Na ukitazama listi ya watu aliopita nao, basi kila mwanaume amekuwa akilalamika sana kuhusiana tu na alivyokuwa ni msumbufu sana kwenye mahusiano. Ukianza kuwazungumzia akina Mr Blue, akina TID, akina Kanumba, kila mtu amekuwa ni mmoja ambaye anamlalamikia sana Wema Sepetu. Lakini historia ya Wema Sepetu ilikuja kubadilika alipokuja kutulia na Diamond. Hapo ndipo mahusiano yalisimama hapo na vitu vingi sana vikaibuka kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Diamond. Sasa maswala ya kiki ndipo yalipopata nafasi sana, ikawa ukiwa na mahusiano na mtu fulani, hiyo inakuwa ni fursa kubwa sana ya wewe kukupigisha hatua, kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, na ndo hii Diamond aliitumia sana, ikawa kama ni fursa kwake kupata mafanikio makubwa sana, lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni Wema Sepetu. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ambaye ulizaliwa miaka ya 2000, yawezekana kuna mambo huyafahamu. Kama unaamini Wema Sepetu pamoja na Diamond, hiyo ndo kapo ambayo ilitikisa sana na ikazungumziwa kila kona, basi mahusiano haya si ya kwanza kutokea. Kuna mahusiano mengine ambayo yalikuwa ni pasua kichwa sana miaka ya nyuma, na mahusiano haya yalisababisha baadhi ya watu kuleteana chuki za hapa na pale, mpaka kuna kashfa zikatokea. Yawezekana vifo vilivyotokea kipindi hicho, basi sababu kubwa ilikuwa ni mahusiano. Tunamzungumzia Sinta. Kwa wale ambao hawamjui Sinta, Sinta ni moja kati ya mwanamke mrembo sana ambaye aliibuka miaka ya 2000 na ni mwanamke ambaye aliwachanganya watu wengi sana, hasa watu ambao walikuwa wakichanganyikiwa na mwanadada Sinta walikuwa ni mastaa kipindi hicho. Tunazungumzia mastaa tofauti tofauti, lakini mtu ambaye hakufikiriwa hata siku moja kwamba kuna siku naye anaweza akachanganywa na mahusiano, tunamzungumzia Juma Nature, Juma Kasim Kiroboto. Huyu ni moja kati ya watu ambao walitumia nguvu kubwa sana kusogeza mziki wa Bongo Flava, kutoa sehemu moja na kuupeleka sehemu nyingine, na mpaka hapa ulipofika, basi nguvu ya Juma Nature inahusika kwa asilimia kubwa sana. Lakini kutokana na heshima alionayo Juma Nature kwenye mziki wa Bongo Flava, basi alikuja kukwama na kupiga breki kwa mwanadada Sinta, kuchanganyikiwa sana, akawa haambiwi asikii lolote kuhusiana na Sinta, na aliamini yawezekana Sinta ni moja kati ya wanawake ambayo anaweza akawaoa na wakajenga maisha miaka ya baadaye. Lakini skendo ambazo zilikuwa zikimhusisha Sinta ndo zile zile ambazo kwa sasa unazisikia skendo zinazomhusisha Wema Sepetu, basi Sinta alipita nazo zamani sana. Sinta alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na wanaume tofauti tofauti kipindi hicho, lakini ubaya ulipokuja, Juma Nature alikuwa ni mtu ambaye hakutaka kumsikiliza yeyote. Tunaweza tukasema kwamba Juma Nature aliziba masikio juu ya mahusiano yake aliyokuwa nayo kipindi hicho na Sinta. Watu waliongea sana na asilimia kubwa ilionyesha kwamba mashabiki wa Juma Nature hawajakubaliana na kitendo cha Juma Nature kujihusisha kimahusiano na mwanadada Sinta kutokana na tabia ambazo alikuwa nazo Sinta kipindi hicho. Lakini masikio ya Juma Nature yalikuja kufunguka baada ya kuona taarifa mbalimbali, na kipindi hicho taarifa za udaku tulikuwa tunazitegemea sana kuzipata kwenye magazeti ya udaku, magazeti ya Uwazi, magazeti ya Risasi, magazeti ya Sani na magazeti tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanatoka kwenye kampuni ya Global. Sasa kila kukicha kulikuwa kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba mwanamke ambaye yupo kwa Juma Nature kwa sasa amehama na anajihusisha kimahusiano na mtu mwingine kabisa. Alikuwa anaitwa James Dando, unaweza kumuita mtoto wa Dando ama Kulu James. Huyu ndo mtu ambaye alikuja kuichanganya akili ya Juma Nature. Baada ya Juma Nature kusikia kwamba Sinta ameanza Kujihusisha kimahusiano na mtoto wa Dandu. Hicho ndo kitu ambacho kilimvuruga sana Juma Nature na akatoa uamuzi ambao uliwashtua watu wengi. Juma Nature alisema hahitaji tena mahusiano na Sinta kwa sababu amechoshwa na vituko tofauti tofauti ambavyo alikuwa anakutana navyo wakati yupo kwenye mahusiano na mwanadada Sinta, na watu wengi hawakuamini kwa sababu hawakutegemea kama Juma Nature angekuja kuzibuka masikio na kuyaamini maneno ambayo yanazungumzwa mtaani kuhusiana na mahusiano yake yalivyokuwa yana usaliti kwa 100%. Kipindi hicho Nature hakutaka kumsikiliza yote, lakini baada ya kumsikia Cool James mtoto wa Dandu, Juma Nature akasema hapana, imefika mwisho, ni lazima sasa nivunje mahusiano haya. Sasa kuvunjika kwa mahusiano ya Juma Nature pamoja na Sinta, hiyo ikawa ni kama fursa kubwa sana kwa Juma Nature kupiga hela ndefu sana kwenye mziki, na hapo ndo kiki ya kuvunjika kwa mahusiano ya watu hawa ikapamba moto na ikapelekea kufunguka kwa milango mingi sana hasa kwenye mziki wa Juma Nature, na kutokana na maumivu aliyopata kutoka kwa mwanadada Sinta, na ikampelekea kuingia studio na kwenda kuitengeneza album ambayo ilikuwa inaitwa Ugali kipindi hicho, na ni album ambayo ilitengeneza mafanikio makubwa sana, na mafanikio yaliyopatikana kwenye Ugali yote hii ilikuwa ni kwa sababu tu ya mwanadada Sinta. Tunaweza tukasema kwamba Sinta ni moja kati ya wanawake ambao walisababisha album ya Juma Nature Ugali iwe na mafanikio makubwa sana, kwa sababu kipindi hicho wakati Juma Nature anatengeneza album ya Ugali alisema kuna mambo atayazungumza kwenye albamu hiyo, hivyo watu wakae mkao wa kula kutaka kujua ni vitu gani ambavyo Juma Nature anaweza akavizungumza ambavyo vilitokea na vilikuwa ni vya asili sana vilivyokuwa vikimhusisha yeye pamoja na Sinta. Na albamu ilipofanikiwa kuja kutoka, iliyokuwa imetayarishwa na producer maarufu sana kipindi hicho P-Funk Majani kwenye Bongo Records, kuna baadhi ya nyimbo ambazo Juma Nature aliamua kuweka wazi na kuzungumza kabisa kilichotokea baina yake yeye pamoja na Sinta na sababu kubwa iliyomfanya avunje mahusiano. Na ndani ya albamu hiyo kulikuwa kuna wimbo unaitwa Inauma Sana. Sasa wimbo wa Inauma Sana inaonekana ni wimbo ambao Juma Nature aliamua kuweka wazi sana na kuonyesha hisia zake, namna gani mtoto wa kiume kutoka Uswahilini aliumizwa kwa kiasi kikubwa sana na mwanadada Sinta. Na hiyo Juma Nature ikawa haitoshi, akaongezea wimbo mwingine unaitwa Stack Dem, akaja akafanya wimbo mwingine Stack Dem Remix, na zilikuwepo nyimbo tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye album ya Ugali, bila kusahau wimbo wenyewe wa Ugali ndani ya album ya Ugali. Na nyimbo zingine ambazo zilipatikana kwenye album ya Ugali, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Salio la Vesi, kuna wimbo ulikuwa unaitwa A Wapi, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Umoja wa Tanzania na zingine tofauti tofauti. Lakini Inauma Sana ni wimbo ambao ulikuwa ni mrefu sana kwenye album nzima, na ni wimbo ambao ulielezea kila kitu kilichotokea kwenye mahusiano yake yeye pamoja na Sinta, na akaeleza vile walivyokutana, akaeleza vile alivyosalitiwa, akaeleza vile mpaka alivyotoa maamuzi, na story ikaendelea, ikaja ikaendelea kwenye wimbo wa pili ulikuwa unaitwa Stack Dem. Humu ndani ndo akazungumza mambo mengi sana, hahitaji tena kuingia kwenye mahusiano kutokana na figisu ama shida ambazo alikutana nazo kwenye mahusiano kipindi hicho alikuwa na Sinta. Sasa baada ya kutoka albamu hii ya Ugali, ikasababisha Juma Nature kuweka rekodi kwa kujaza ukumbi wa Diamond Jubilee. Watu walifurika sana na wengine hawakutosha kuingia. Yote hii ilikuwa ni kwa sababu tu watu walitaka kujua kilichoimbwa kwenye albamu ya Ugali ni kitu gani, na yote aliahidi kwamba ataweka wazi juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Sinta. Hivyo yawezekana utakuwa umepata kitu. Kipindi hicho mapenzi yalisababisha Juma Nature kupata mauzo mazuri sana kwenye album ya Ugali, na ilikuwa ni kiki kubwa sana kwenye mahusiano ambayo yeye alitoka na baadaye zilikuja kuibuka tetesi za kummaliza Juma Nature kutokana na mafanikio aliyopata. Kifo ambacho kilitokea kwa James Dandu kwenye ajali, ikasemekana kwamba Juma Nature ni moja kati ya watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna mchuano mkubwa sana kati ya Juma Nature pamoja na Cool James juu ya kumng'ang'ania mwanamke Sinta. Sasa kutokana na ajali iliyotokea iliyomhusisha James, ikaaminika kwamba Juma Nature ametumia ushirikina kummaliza James ili aweze kulifaidi tunda la Sinta peke yake, kwa sababu ushindani huo Juma Nature hakuuweza kutokana na Cool James kuwa na fedha na Juma Nature kutokuwa na fedha kipindi hicho, na hela alizokuwa nazo kama msanii kipindi hicho hazikujitosheleza sana kuweza kulipigania penzi la Sinta, lakini yote kwa sababu ya moyo Juma Nature alipambana sana. Lakini tunaweza tukasema kwamba hii ndio ilikuwa ni njia kubwa sana ya kumfungulia mafanikio makubwa sana Juma Nature, ikapelekea kupata Tuzo tofauti tofauti kutokana na albamu ya Ugali. Na kama ulikuwa ufahamu, neno Sir Nature lilipatikana baada ya kutoa albamu ya Ugali, kwa sababu ni albamu ambayo ilileta heshima kubwa sana kwenye mziki wa bongo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo lazima leo ungane na mimi kukubali hichi ambacho nasema, kuumia kwa Juma Nature kwenye mapenzi, na ndo ilikuwa ni fursa kubwa sana ya kupata heshima kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa stori ya Sinta haitofautiani kabisa na stori ya Wema Sepetu walivyosumbuana sana na Diamond kipindi hicho, na ndo ikawa ni menya mikubwa sana ya Diamond kupiga hatua na hapa mpaka tunapomuona. Na yeye Diamond ukimuuliza hawezi kupinga kwamba Wema Sepetu ana mchango mkubwa sana kwenye mziki wake. Hivyo kama una lingine lolote la kujazilizia kuhusiana na stori ambayo inamhusisha Juma Nature pamoja na Sinta kipindi hicho miaka ya 2000, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuendelea kupata stori mbalimbali zinazohusisha ndani na nje ya Tanzania ama mastaa tofauti tofauti waliopo ndani ama walioko nje ya Tanzania.